Moja ya stori kubwa sana katika mitandao ya kijamii ni stori ya Harry Maguire. Unaambiwa sasa hivi Harry Maguire anaenda kama Lamine Harry Maguire. Unaambiwa sasa hivi Harry Maguire, beki wa Manchester United, anaenda kama Lamine Harry Maguire. Oya, jana amefanya balaa sana katika mechi ya nusu fainali ya Europa, mechi ambayo iliwakutanisha Athletic Club dhidi ya Manchester United, Manchester United ikifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 3-0. Manchester United goli la kwanza lilifungwa na Casemiro katika dakika 30 ya mchezo, dakika 37 akipata mkwaju wa penalty ambao ulikuwa kambani na Bruno Fernandes. Dakika 45 ya mchezo Bruno Fernandes anaweka goli lingine la tatu kwa upande wa Manchester United. Mpaka dakika 45 za kipindi cha kwanza zinamalizika, tayari Manchester United walikuwa washamaliza mchezo. Full time Man U 3 Athletic Club 0. Hii ilikuwa ni first leg, kwa hiyo inasubiriwa mechi ya mzunguko wa pili ambapo Manchester United watakuwa nyumbani kwao pale OT Old Trafford wakimkaribisha Athletic Club. Ulionaje performance ya Harry Maguire? Drop your comment hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television.
Stori kubwa sana katika mitandao ya kijamii ni stori ya Harry Maguire.
Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.
Unaambiwa sasa hivi Harry Maguire anaenda kama Lamine Harry Maguire. Unaambiwa sasa hivi Harry Maguire, beki wa Manchester United, anaenda kama Lamine Harry Maguire. Oya, jana amefanya balaa sana katika mechi ya nusu fainali ya Europa, mechi ambayo iliwakutanisha Athletic Club dhidi ya Manchester United, Manchester United ikifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 3-0. Manchester United goli la kwanza lilifungwa na Casemiro katika dakika 30 ya mchezo, dakika 37 akipata mkwaju wa penalty ambao ulikuwa kambani na Bruno Fernandes. Dakika 45 ya mchezo Bruno Fernandes anaweka goli lingine la tatu kwa upande wa Manchester United. Mpaka dakika 45 za kipindi cha kwanza zinamalizika, tayari Manchester United walikuwa washamaliza mchezo. Full time Man U 3 Athletic Club 0. Hii ilikuwa ni first leg, kwa hiyo inasubiriwa mechi ya mzunguko wa pili ambapo Manchester United watakuwa nyumbani kwao pale OT Old Trafford wakimkaribisha Athletic Club. Ulionaje performance ya Harry Maguire? Drop your comment hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo. Hii ndiyo jezi maalumu itakayovaliwa na FC Barcelona katika mechi ya El Clasico, Barcelona versus Real Madrid. Ni jezi ambayo imepewa shavu na mdhamini mkuu wa Barca, Spotify. Kama tunavyofahamu, Spotify ni platform kubwa sana duniani ya kusikiliza mziki. Katika jezi hizi, Travis Scott ndiye msanii aliyechaguliwa na Spotify kutangazwa kwenye jezi hiyo ya FC Barcelona ya El Clasico ya mwisho kabisa ya msimu huu itakayopigwa tarehe 11 Mei. Ukiangalia vizuri hapo kifuani kuna nembo maarufu ya Cactus Jack, nembo ya recording label ya Travis Scott na pia clothing brand ya Travis inayofanya vizuri sana kwa sasa. Travis Scott ni mmoja wa wasanii wanaofanya vizuri katika platform ya Spotify akiwa na zaidi ya wasikilizaji milioni 64 kwa mwezi na total listeners ama wasikilizaji wa jumla bilioni 44 katika platform hiyo ya Spotify. Vipi, unaupa asilimia ngapi muonekano wa uzi huu wa Barca? Drop comment yako hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.